Anaposifu kwamba Mama Samia ameanza vizuri, asihukumiwe kwamba anatafuta cheo. Anapokosoa isionekane ananongwa. Anapokaa kimya isionekane amesusa. Naomba sana tusihukumiane katika dhamira za kauli na vitendo. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi aliyotufanyia Rais Magufuli naweza kuichukulia kama vile ametushonea nguo nzuri kabisa ya kupendeza. Akitokea mtu akaona kwamba kwenye ile nguo kuna uzi umejitokeza tuukate, isionekane dhambi. Akijitokeza mtu akasema katika hii nguo kifungo kimelegea, hebu tukiweke vizuri, isionekane huyo mtu ni msaliti. Na mtu huyo anapofanya kazi hiyo, tukikaza kifungo, tukikata uzi, nguo ikapendeza, bado sifa ni ya mshonaji. Kwa hiyo ndugu Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba sana kwa sababu dalili nilizoziona sio nzuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nasema kwamba sisi kama viongozi tunayo haki na wajibu wa kutoa maoni kuhusu mambo yetu yaendeje. Lakini kabisa ni viongozi, maoni, ushauri kuhusu mambo yaendeje. Lakini njama, vikundi, vigenge vya kuweka mashinikizo kwamba kipi kifanyike, hatua zipi zichukuliwe, zipi zisichukuliwe, si sawa kabisa na haitujengei umoja.
Kuna mzungumzaji amezungumza mchana humu, anasema kwamba baadhi ya wabunge wakikosoa isionekane nongwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tunaona nongwa kwa sababu wakosoaji wote waliokosoa ni watu waliokula viapo. Sasa viapo huwa vinaendelea hata kama umetolewa kwenye madaraka. Tutaendelea kuwapiga mpaka watambue umuhimu wa kiapo walichokiapa.